Bado tunaendelea na Dadas ya hapa EastAfricaTV. Asante kwa wote ambao mnatuangalia na mnatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram @EastAfricaTV, YouTube @EastAfricaTV, Facebook EastAfricaTV, Twitter EastAfricaTV. Shukrani za dhati sana kwa wote mnaotuma maoni. Na leo kwa sababu ni Jumatano tunaongea mambo ya familia kwenye Mtukati, nayo ni hivyo hivyo. Kabla hatujaenda huko, nawakumbusha kuhusiana na Maznat College, Maznat Bridal. Hii ni saluni lakini pia ni chuo ambacho kinafundisha masuala ya urembo. Kwa wewe ambaye unataka kuwa mjasiriamali, unataka kujua kujiajiri kuhusiana na mambo ya urembo kama vile kupaka makeup, kama vile kutengeneza nywele, kama vile kutengeneza kucha, basi nenda Maznat College, wanasajili wanafunzi sasa hivi. Kwa hiyo wahi sana uende uwe make wanafunzi wanachukuliwa intake wakifika fulani, hiyo ndo mwisho. Yaani wakifika kiasi fulani hapo ndo mwisho. Kwa hiyo make sure kwamba wewe unakuwepo kwenye hiyo intake. So wahi mapema kuwapigia simu namba 0712000666 au 0752444470. Waambie mimi nimeangalia Dadas wamesema kwamba Maznat College wanapokea wanafunzi wa urembo, na mimi nataka kujifunza urembo kwa sababu nataka kujiajiri. Lakini usisahau kufanya booking yako kama una sherehe yako yoyote ile pale Maznat Bridal ili uweze kurembwa, kutengenezwa vizuri. Hata kama unataka kushona nguo yako pale Maznat wapo, Maznat Tailoring wanashona vizuri sana, mafundi ambao wamebobea. Namba ndo kama hizo nilizokutajia, pia unaweza ukawafuatilia kwenye Instagram @MaznatBridal. Sasa twende kwenye mtukati yetu leo, kwa sababu ni siku ya familia, tunauliza je, ni sahihi ikifika pale mwisho wa mwezi kwa wanandoa kuweka hela zao hapa? Hiki ndo kiasi ambacho nimeingiza na wewe ndo kiasi umeingiza. Tunaviweka hapa kwenye meza, alafu tunaanza kupanga sasa matumizi kwamba hii hela tumeichanganya sasa. Hii hela labda itaenda hapa, hii hela itaenda hapa, hii hela itaenda hapa. Au kila mtu abaki na hela zake huko, alafu tutoe pale ambapo inahitajika. Sasa tunauliza ni sahihi kufanya hivyo au si sahihi? Kila mtu abaki na hela zake, manake maisha yamebadilika sasa hivi, so huwezi kujua. Tuko na Isaac Chalo ambaye yeye ni mshauri wa masuala ya ndoa. Ana kofia nyingi sana, lakini leo hapa atakuwa mshauri wa masuala ya ndoa kwa sababu hiyo moja pia ni kofia yake. Karibu sana.
Asante sana, ninashukuru kwa ajili ya mada hii nzuri inayohusiana na kuweka pesa mezani.
Ndio.
Labda nianze kwa kusema kwamba familia zote zenye afya au zenye mahusiano mazuri ni lazima ziwe na miongozo ya jinsi ya kuendesha maisha.
Ndio. Ndio.
Na katika nafasi zangu za kushauri hata vijana kabla hawajaingia kwenye ndoa, huwa nawashauri kwamba yani ni lazima mfike mahali mweke miongozo ya jinsi ya kuendesha familia.
Ndio. Ndio.
Na moja kati ya sosi za migogoro katika familia huwa pia ni matumizi ya nini? Ya pesa.
Ya pesa.
Na haya matumizi ya pesa, ili kuepuka hiyo migogoro, lazima kuwe na miongozo kwamba sisi pesa zetu tutakapokuwa tumezipata zitaletwa pamoja, alafu tutafanya matumizi yote kwa pamoja. Kwa sababu pia kuna vyanzo mbalimbali vya fedha katika familia. Inaweza kuwa biashara, inaweza kuwa ni ajira, inaweza kuwa ni mambo mengi mengi pale. Kwa hiyo msipokuwa na miongozo ya jinsi gani ya kuendesha yale maisha, utakuta kwamba kunakuwa hakuna utabiri wa kwamba sasa itakuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninavyoshauri na ninavyofundisha watu waliopo kwenye ndoa na wale ambao hawajaingia kwamba ni muhimu kwanza kuwa na mwongozo ambao unawasaidia nyinyi wawili kwamba sasa mwisho wa mwezi au kabla ya mwisho wa mwezi matumizi ya pesa tutatumia kwa namna gani, kwa jinsi gani, vipaumbele gani vipo katika familia. Je, ni kusomesha, ni biashara, ni kuwekeza, ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo naweza nikasema hakuna jibu la moja kwa moja isipokuwa mwongozo wa familia. Kwa mfano kama sisi katika familia yetu tushakubaliana pesa inapokuwa imepatikana, ili kuepusha migogoro ya kifamilia ni lazima tuwe na bajeti ya pamoja kwamba vyanzo vya pesa vyetu ni hivi, kwa pesa inapokuwa imepatikana, kwa tunaangalia vipaumbele vyetu ni vipi kwa mwezi, alafu pesa inaingia pale. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mimi ninasisitiza na ninalofundisha ni kwamba lazima kuwe na mwongozo wa jinsi ya kutumia nini pesa, kwamba kama familia mwongozo wetu ni upi, na sio tu katika kutumia fedha, Miongozo pia ya vitu vingine vingine vingi ambavyo nitavitaja kadri tunapoendelea na somo hili na hii mada.
Ndiyo. Na tulihitaji ungekuwepo na Mama Betty Kyallo hapa ili kupata ile experience zaidi na uhalisia, lakini kutokana na majukumu ambayo yuko nayo leo ameshindwa kufika. Mtazamaji angependa kufahamu the way mnavyoishi nyumbani na Mama Betty Kyallo, ilikuwa ngumu kiasi gani kuweza kufikia yale makubaliano kwamba mama aweka mzigo mezani? Mara nyingi kina baba mnakuwaga wagumu. Lakini iliwezekana vipi?
Mimi kwanza niseme bahati nzuri kwa nafasi yangu mimi kama kiongozi wa familia, kiongozi wa jamii, mchungaji, kuna nyakati ambazo mke wangu alikuwa anapata pesa nyingi kuliko mimi. Unaona, anapata pesa nyingi kuliko mimi. Yaani mshahara wake au pale anapofanya kazi, yeye ana hela nyingi kuliko mimi. Lakini sasa kama nilivyosema, kuna miongozo. Kwanza kuna miongozo ya kiimani, kuna miongozo ya kijamii, kuna miongozo ya kifamilia. Kwa hiyo sisi kama sisi tulishapanga miongozo ya kwamba pesa zinapokuwa zimepatikana ni lazima tuziweke zote pamoja. Na yeye kwa kuwa kuna nyakati ambazo alikuwa anapata pesa nyingi kuliko mimi ninavyopata, anafahamu kwamba katika familia kiongozi wa familia ni baba, hata kama yeye ana hela nyingi kuliko mimi, lakini mimi ndio kiongozi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninapokuwa mimi ni kiongozi, na hilo tunalifahamu kwa sababu tuna miongozo hiyo, yeye pamoja na kwamba ana hela nyingi kuliko mimi, bado alikuwa anatambua ule mwongozo kwanza wa kiimani, lakini pia wa kijamii, kwamba baba hata kama hana hela, hata kama hela haitoshi, bado ni kiongozi wa familia, anahitaji pia kutoa dira katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo alichokuwa anafanya, analeta ile pesa ambayo ameipata, ambayo ni nyingi kuliko ya kwangu, alafu tunaweka na ya kwangu hapo, alafu tunaanza kuangalia kwamba hii inaenda kwenye ada, hii kwenye chakula, hii kwenye hivi, yani mambo yote yanayokuwa yametokea pale. Kwa hiyo sio kitu chepesi, sio kitu
Yes. Niko nataka
Chepesi.
chepesi.
kuuliza hapo kuhusiana na hilo kwa sababu umesema kwamba mwanaume of course tunajua ndio kichwa cha familia.
Sawa.
Sasa mwanamke akiwa anaingiza hela kidogo huwaga watu inatokea wakati mwingine kwamba kiburi kinakuwa kinapanda sana.
Of course hiyo ipo.
Sasa nyinyi mliwezaje hilo liliwahi kuwatokea au mliwezaje kuliepuka hilo ili mpaka hapa mmefika leo?
Aha. Mambo ambayo yametusaidia kwanza ni kwa sababu pia kabla hatujaingia katika ndoa tuliandaliwa. Tuliandaliwa vizuri, na ndio maana pia hata sisi tuna hii huduma tunasema kwamba mazungumzo kabla ya ndoa, kwamba watu kabla hawajaingia kwenye ndoa wajue kwamba ndoa huwa ina changamoto kadha, na nyingi changamoto pia huwa zinaenda hasa kwenye eneo la nini, la matumizi ya nini, ya pesa.
Ya pesa.
Kwa hiyo kabla hamjaingia kule, kama hamna mwongozo, pesa zitakapokuwa zimekuja ndo mnaanza sasa kubishana, hii imekuwa hivi, imekuwa hivi. Lakini kabla hamjaingia mnafahamu kuna vitu vya msingi ambavyo lazima mfahamu kwamba tutakuwa tunashughulikaje na maisha yetu ya kila siku. Jambo la kwanza ni pesa. Jambo la pili, mnahusianaje na ndugu wa pande zote mbili? Yaani miongozo inakuwepo, unaona? Jambo la tatu, jinsi mtakavyolea watoto au familia. Jambo la nne, jinsi ambavyo mtakuwa mnashughulika na nini? Na migogoro. Maana migogoro pia kwenye familia ipo, itatokea. Kwa hiyo msipokuwa na miongozo, litakapotokea hapo ndio mnaanza sasa tunafanyaje. Lakini kama mna mwongozo mnajua. Kwa hiyo sisi watu waliokuwa wametuandaa walitusaidia kabisa, yani mtake msitake, moja kati ya maeneo yatakayo kuleta changamoto ni eneo la nini? La pesa. Sasa kabla mjaingia, muweke mikakati, mkubaliane kabisa kwa mujibu wa imani, kwa mujibu wa taratibu tu za kawaida. Pesa zenu mtakapokuwa mmepata, mama awe na pesa nyingi, baba kidogo, au baba ana pesa nyingi, mama kidogo, au mama hafanyi kazi lakini pesa inapokuwa imepatikana matumizi yanakuwaje? Kwa hiyo hiyo imetusaidia sana sisi kuanza kutatua tatizo hata kabla halijajitokeza. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni kwamba kunakuwa hakuna miongozo ya kuwasaidia watu wanapoingia kwenye ndoa kujua kwamba baadhi ya vitu vya msingi tunatatuaje hata kabla havijatokea. Kwa hiyo sisi kilichotusaidia ni kwamba kabla hatujaingia tulitazamishwa kwamba ndoa ni kitu hiki hapa, na hata kama mnapendana, hata kama mnafurahiana, hata kama yani mnaonekana kwamba sijui hamtakuja kuhitilafiana, lakini fahamuni ya kwamba kwenye ndoa kuna changamoto, na maeneo makubwa matatu ambayo huwa yanaleta changamoto, moja kubwa sana ni la eneo la nini? La pesa.
La pesa hapo hapo sasa kwenye pesa hapo Bwana Kyallo.
Kwa hiyo sasa
Mara nyingi wanaume wanakuwa na tabia moja kina baba.
Mshahara tunajua kweli ni siri ya mtu, lakini nyumbani usemi ukweli.
Mm-hmm. Mm.
Kazini unapokea 300,000, 500,000 pengine.
Mm.
Unakuja kumwambia mke wako nyumbani, mimi mshahara wangu kazini mdogo, napokea 100,000 au napokea 150,000. Kuna hela nyingine tayari ushaitenga juu kwa juu, umeitenga. Kwa hiyo mezani pale akifiki chote, yaani unajikuta kinaenda robo pale. Unadhani hii nao sababu ni hasa nini?
Lakini mwalimu, kwani hiyo ni wanaume peke yake? Mimi naona hata
Hata wanawake.
Ya wanaume ndio
wanawake.
Hata wanawake.
wanaongoza.
Tena wanawake ndo wanaongoza
Wanaume ndio wanaongoza. Unajua wanawake
Mimi naona hata wanawake.
kudanganya.
tukipenda tunapenda kweli, hatuipopo kurukia kila mti. Yaani unajisabilia, yaani mwanaume unaona mimi yamenikuta hayo. Nasema mimi mshahara wangu huu, hadi akaunti yangu mtu anajua ina kiasi gani, anajua kila kitu. Yaani ina kudraw balance si tunamuonyesha hii hapa hela ilikuwepo benki. Lakini wewe sasa pesa zako, mshahara mdogo, sio kwenda palirudi, mambo mengi mezani yakifiki chote.
Na
Kwa nini?
hiyo kuna mambo mengi sana yanayochangia hiyo. Kwanza, dhana ya kwanza ambayo watu wengi wao wanafikiri ni kwamba labda wanawake wana matumizi mengi ambayo sio ya lazima, kitu ambacho mimi sikubaliana nacho pia, kwa sababu mwanamke kwa jinsi alivyo, yeye ni mlezi wa familia.
Asante. Ndio.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitaji pesa ambavyo baba anaweza kuwa hafahamu. Ndio maana mwanaume ukimpa kwenye swala la budgeting anaweza asifanye vizuri sana, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo ni details ambazo mama anajua, anaweza hata asiviseme, lakini ni mahitaji katika familia. Kwa hiyo wanaume wengi sana anapokuwa anatoa pesa anakuwa anajua kwamba zitatumika kama ambavyo ameweka, pasipo kuangalia kuna vitu vingine ambavyo ni kwa mtazamo wa mwanamke, kwa sababu yeye ni mlezi wa familia, anafahamu vitu vingi sana ambavyo vinahitaji pesa na ambavyo lazima zile pesa ziwepo. Sasa kwa kuto kutazama hivyo, watu wengi wao wanafikiria kwamba labda wana matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ile inakuwa kama ni mkakati kwamba nimuonyeshe hizi pesa zilizo kidogo, ili kwamba atakapokuwa anahitaji kutumia ajue kwamba hizi ndizo zilizopo. Unaona, sasa ile ambayo pia inategemeana na malezi na makuzi na mafundisho ambayo tunakuwa tumepewa tangu huko tulikotoka. Mtu anakuwa ameelekezwa tu kwamba bwana, unapokuwa katika familia usitoe chote, unakuwa unaweka kitu kingine pembeni. Lakini mimi ninaamini kwamba ndoa nzuri na familia bora huwa ni ile ambayo wanakuwa na uwazi.
Ndio.
Unaona, ukishakuwa na uwazi, na maana hata pesa ikitosha, mama anajua kwamba pesa yetu yote ni hii hapa na imeisha, kwa hiyo sihitaji kwenda kufanyaje kuomba tena ile pesa, kwa sababu anajua kwamba haipo. Lakini usiponyesha pesa yote, mama anaweza kuwa anajua kwamba kuna pesa nyingine, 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 nyingine.
Yes.
Kwa hiyo mimi ninashauri na ninafundisha katika eneo ambalo linaleta changamoto sana, eneo la pesa, ni vizuri sana kuelimishana na kuwa wawazi kwamba pesa ndo hizi, kwa sababu mama akijua kwamba pesa ndo hizo na anaelewa kwamba hicho ndo kitu tulicho nacho, atakuwa pia na huruma ya kujua kwamba hatuna kingine cha ziada. Kwa hiyo mimi nafikiri nafundisha kwamba sio sahihi kuficha ficha pesa. Kama mnaaminiana, mnapendana na mnajua kabisa vipaumbele vyetu hivi vinajulikana, zinahitajika pesa kiasi hiki, kuna haja gani ya kuwa mtu ambaye unaficha na vipaumbele vinaonekana na mnakaa pamoja mnajadiliana yale mambo.
Na kuna wanandoa wengine unakuta wote wanafanya kazi, mwanamke anafanya kazi na mwanaume anafanya kazi. Mwanamke anapata pesa, mshahara, na mumewe ajue anapata kiasi gani.
Yeah.
Lakini mwanaume akipata mshahara bado anampa mkewe, lakini anajua kwamba mke wangu anafanya kazi na anapata mshahara. Yeye akipata mshahara bado anampa mkewe. Hii ni inaleta picha gani katika watu ambao kweli wapo katika ndoa?
Kama nilivyotangulia kusema pale kwamba kwenye eneo la pesa watu wanakuwa bado hawajawa na miongozo ambayo iko sahihi. Ni kweli inafahamika kabisa kiutamaduni na kiasilia kwamba mwanaume ndiye mtegemezaji wa familia. Hiyo inaeleweka kabisa, lakini tunaishi katika nyakati ambazo pia unakuta wanawake na wenyewe wanafanya nini? Wanafanya kazi. Na kwa kufanya hivyo utakuta mahitaji mengine yanaweza kuwa ni mengi sana, mwanaume analemewa. Sasa kama mwanamke naye ana chanzo cha kipato na kuna vitu fulani havijakaa sawa pale, ni sahihi kabisa na ni vizuri, kwa sababu mnapokuwa wawili tayari vile vitu ni vya umoja, ni vyetu, ni pesa zetu, ni mambo yetu. Kwa hiyo mwanamke pia anawajibika kutoa pesa zake katika mahitaji ya msingi ya familia baba anapokuwa amezidiwa, kwa sababu kama nimekupa mfano wetu sisi wenyewe, kuna nyakati ambazo mimi hela yangu ninayopata haitoshi, na mke wangu ana hela Nyingi kuliko mimi, akawa anazileta. Ina maana ya kwamba kama mimi ningekuwa na pesa nyingi zaidi kuliko yeye, alafu yeye anakuwa na mahitaji mengine, ilikuwa ni sahihi kabisa kwa mimi kutoa ile pesa na kumpatia yeye, kwa sababu mahitaji yake yanakuwa ni mengi kuliko kipato chake. Kwa hiyo swala la kwamba mwanamke anapata anacho kipato alafu bado anadai na pesa kutoka kwa mume wake, alafu anakuwa na zile zote mbili, ni kumuumiza huyu, wakati ndoa ni katika hali ya kufanyaje, ya kusaidiana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumuumiza mwanaume ili akupe pesa wakati we pesa unazo na unataka na zile za kwake pia uzichukue uziweke kule. Unaona, unakuwa ni mtu ambaye uko pale kama mnyonyaji na sio mtu wa familia, kwa sababu
Umeenda kuvuna
Yes.
sasa familia tunapokuwa kitu kimoja tunatengeneza jamii, tunalea watoto, tunawasaidia pia kujua.
Yes.
Unajua kusudi la ndoa pia ni kutengeneza kizazi kijacho, yani ni kuproduce, kutengeneza wa baba wema wa baadaye, wa mama wema wa baadaye. Kwa ile maisha tunayoyaishi tunaambukiza kwa wale wanaokuwepo katika ile familia. Kwa vile tunavyoishi, kuna vitu ambavyo wale watoto wanakuwa wanavichukua, wanakopi.
sasa. Wana copy and paste.
Kwa hiyo ni muhimu sana kama tunataka tutengeneze jamii ijayo, tunatakiwa tuishi katika misingi ambayo hata na wenyewe tutakapokuwa hatupo wataendelea kuishi kwa kanuni zile ambazo wameziona ambazo ni za kusaidiana, kwa sababu ndoa ni kusaidiana. Mmekutana pamoja, mmekuwa ni timu moja. Kama ni timu moja, basi tunakuwa na malengo ya aina moja, na ili malengo yaweze kufanikiwa haya, tunahitaji kujua kwamba tunafikiaje kule kwa resources, rasilimali tulizonazo.
Mwanaume mwingine
Sasa kwa mtu ambaye ametoka kwenye mahusiano,
Sasa
Sawa?
sawa, mahusiano yetu ya siku hizi, Bwana Charo.
Mm. Mm.
Very sad, inasikitisha, lakini ndo hivi kwamba ukiwa let's say huko kwenye mahusiano, mwanaume unampa shida zako, yani anakuhudumia, hata mjaingia kwenye ndoa hapo anakuhudumia.
Mm. Mm.
Wengine wanalipiwa kodi, mwingine sijui ndo kama unanunuliwa simu, sijui matumizi yako, sijui kwenda saluni, sijui nini nini, baby naomba nitumie hela ya hiki na hiki na hiki na hiki. Mahusiano tunafanya.
Sawa?
Sasa ukiingia kwenye ndoa, umetoka kuongelea hapa ndoa ni tofauti, inabidi tusaidiane.
Mm.
Mtu ambaye anatoka kwenye msingi huu wa kwamba mwanaume ananipa, ananihudumia mahitaji yangu, alafu tuingie kwenye ndoa uniambie mimi nilete hela zangu hapa, kwa kweli hapo ndo mtihani unapoanza. Yaani sasa hivi tumeingia kwenye ndoa ndo niweke hela zangu mezani, eti yeye afanye hivi tugawane majukumu hapa na kwa kidogo, kwa sababu yes ni kichwa cha familia, mwache a take care majukumu yote, yani vile vidogo vitakavyobaki.
Mm. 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 Mm.
Na ndo hapo ugomvi unapokuja sasa.
Aha, ugomvi ndio hapo unapoanza, na ndio maana sasa sisi tunaelewa kabisa kwamba mahusiano kabla ya ndoa na mahusiano wakati wa ndoa huwa yanahitaji tahadhari za viwango vikubwa sana, kwa sababu kipindi hiki cha mahusiano kabla ya ndoa ni kipindi ambacho pia inakuwa kama vile kufanyaje, kupendezana, kumkamata mtu, kama vile kumshawishi, yani vitu vya namna hiyo vinakuwa vinaendelea.
Baada
Kunakuwa hakuna ule uhalisia, kwa sababu pia watu wanakuwa hawaishi pamoja, wanakuwa wanakutana kwa muda fulani, kwa hiyo hata tabia wanakuwa hawafahamiani.
yes, kweli kweli, mchache
Sasa kipindi hicho huwa ni muhimu sana, kama kweli mtu umeamua kwamba nitaishi naye, ni lazima kuweka misingi ya maisha mapema kabisa, kwa sababu usipokuwa muwazi kipindi hicho, unapokuja kuanza kuwa muwazi kipindi hiki cha ndoa, mambo yanaanza kuwa magumu, kwa sababu mtu anaona kama mbona kama kunaanza kutokea mabadiliko. Kwa hiyo kama kweli watu wamedhamiria kwamba tunataka tuishi pamoja, ni lazima kukaa na kujadiliana vitu vya msingi, na vitu hivyo ni pamoja na matumizi ya pesa.
mabadiliko, yes.
Kweli kabla mjaingia kwenye mahusiano alikuwa anaweza akakusaidia katika hiki na hiki na hiki kabla ya mahusiano, lakini tunapoingia kwenye mahusiano ni watu wawili mmekutana, maandiko yanasema mnakuwa mwili mmoja, kwa hiyo mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo vitu mnavyokuwa mnafanya ni kwa umoja. Kwa hiyo kama labda awe hana kipato, lakini kama ana kipato na tunajenga nyumba moja, tunajenga familia moja, na mimi unaona kabisa na kipato, lazima tuweke pamoja, tusaidiane kuweza kufanya yale mambo kwa pamoja.
usigombee fimbo wakati tunajenga nyumba hiyo hiyo moja.
Chukulia kwa mfano, kuna ishu ya kupeleka mtoto shule. Sawa, eh? Kipato cha baba, shule za sasa hivi pia mnafahamu zipo shule ambazo ni za gharama sana. Kipato cha baba hakitoshi, alafu mama ana pesa zake pale.
Kama mama ni mwema, ni mzuri, anaelewa kabisa kwamba tunachojenga hapa ni familia, kuna shida gani kuchukua ile pesa kuwekeza, kuongeza pale ili mtoto aende shule?
Ndio. Yes. True.
Na baba huyu ambaye unampenda, ina maana maumivu yake ni maumivu yako.
Yes.
Naona maumivu yake ni maumivu yako.
True.
Kwa hiyo ni swala la uelewa, la kueleweshana. Ndio maana sisi tunajitahidi sana katika mafundisho yetu kwamba watu kabla hawajaingia kwenye ndoa, vitu vinavyotakiwa kujadiliwa kwa kina sana ni pamoja na matumizi ya pesa.
Sasa Bwana Isaac Chalo,
Kuwe na kanuni kabisa kwamba I say mimi nitakuwa na kipato hiki au sina kipato. Je, pesa tutakazokuwa tunazipata tuna matumizi yake yakoje? Unajua swala la matumizi ya pesa kuna pia kusaidiana na ndugu na nini. Hivyo vitu vyote lazima pia mviweke vizuri kabla mjaingia kule.
naomba tumalizie swali hili okay. Yani kuna hii tabia ambayo mimi imenikuta binafsi, mwanaume kuanza kulalamika juu yako, yani malalamishi tu, mimi mshahara wako wewe mkubwa kushinda mimi, siwezi kuafford vitu vingine, yani nakulalamikia, yani mkorofi mkorofi katika swala zima la kutoa huduma.
Okay.
Huyu tunamtafsiri vipi mwanaume huyu?
Hiyo tabia inakuwa imeanza wakati gani?
Yani tayari mko katika mahusiano, hata ndoa bado.
Aha. Kabla hata kama kabla hamjaingia kule, hiyo ni viashiria tu kwamba mnakokwenda huko kutakuwa na matatizo makubwa sana, kwa sababu dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu.
Mawingu.
Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba jinsi ya kutatua migogoro pia ni lazima kuwe na mazungumzo. Kwa hiyo unapoona dalili za namna hiyo, ni lazima ujifunze kwamba sasa kama mambo haya yanaanza kabla tujaingia huko, tukifika huko itakuwaje? Itakuwaje? Kwa sababu kipindi hicho cha kabla ya mahusiano ndio kipindi ambacho kila mtu ana shauku na mwenzake. Sasa kipindi kile ambacho ndio cha kupendana, kufanyiana vitu, yani sasa kama hicho kuna shida, je, mkiingia kule inakuwaje? Kwa hiyo hivyo ni viashiria ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba mbele ya safari mambo yanaweza kuwa magumu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na maongezi ambayo sisi ndio tunaita mazungumzo kabla ya ndoa, kabla mjafikia kule, ili muweze kujadiliana sources za conflict. Yani kuna vile vyanzo vikuu vya migogoro lazima mvijadili, mviangalie, na kuna washauri kama sisi, kuna wasimamizi, kuna viongozi wa imani ambao yani inajulikana duniani pote, tafiti zimefanywa kwanza katika ndoa migogoro huwa inaanzishwa na pesa, mawasiliano, ndugu.
Mgogoro.
Sasa hivi vitu vyote vitano ambavyo ndio chanzo cha migogoro tunaanza kuvishughulikia vipi kabla havijaingia? Tunaweka tu ile mwongozo kwamba ikitokea hivi kuna hivi kuna hivi, kwa mnapoingia mnajua kabisa.
Asante sana.
Yes, nikushukuru sana ndugu Isaac Chalo kwa darasa hilo. Nadhani tumejifunza vitu vingi sana leo kuhusiana na swala zima la kuweka pesa zetu hapo tukiwa kwenye ndoa, lakini amesema tukiwa kwenye ndoa, amesema kwamba swala la pesa ni swala la msingi sana kulidiscuss na kujua kwamba ni moja ambayo inaleta migogoro mikubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri kudiscuss kabla mjaingia kwenye ndoa ili muweke hapo pesa zenu muweze kupanga matumizi. Sijui wangapi tunafanya hivyo. Tutumieni kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram at EastAfricaTV, Facebook East Africa TV, YouTube East Africa TV na Twitter at East Africa TV. Leo Jumatano tuna madini, kwa hiyo tunaenda kuangalia madini yetu ya leo, na kama unavyofahamu madini yetu ni mwanne kuzunguka nyumba za watu kula chakula. Sasa leo kazunguka nyumba gani na ameenda kula nini? Ndio inayofuata sasa hivi.
Basi sawa, mtazamaji wa EATV, karibu hapa hapa kama kawaida, kipengele cha madini kwenye Dadas, na madini yetu ya leo kama unavyofahamu tumekujuza hapo leo tuko maeneo ya Magomeni huku Magomeni karibu na Itumbi huku Itumbi yetu tumekuja kumtembelea mwana mama naweza nikasema ambaye yeye atajitambulisha mwenyewe jina lake, anaitwa nani, na pia atatupikia pishi gani leo jikoni kwetu kupitia Dadas Madini Jikoni. Karibu. Habari yako?
Nzuri.
Majina yako kamili?
Naitwa Aza Nasor Hamudi, almaarufu Anti Aza.
Pishi gani leo tunapikiwa hapa?
Hapa leo nawapikieni chapati za kusukuma, maharage ya nazi na rosti maini.
Do, tutajiramba sana. Tuungane nayo kwa pamoja sasa katika upishi tuangalie. Karibu hapa.
Haya sasa, mtazamaji wa EATV kupitia Dadas Madini Jikoni tayari ameshakamilika. Bila shaka mapishi yetu ya leo umeyaona. Bi Aza, Anti Aza kutoka Magomeni ametupikia hapa chapati, tuna maini rosti hapa pamoja na nani maharage. Sasa maini haya ataniambia mimi nimezoea maini ya nyanya. Haya ni maini gani? Lakini pia nimezoea tui, wakati anaweka tui kwenye maharage, tui lake lilikuwa tayari limeshachemshwa pembeni. Nikajiuliza kulikoni, yeye mwenyewe atuambie. Hebu tuambie kuhusiana na hili.
Mapishi manne yako tofauti, kila mmoja na mapishi yake. Mimi nimezoea maini yangu waga siweki nyanya, kama ulivyoona toka hatua ya mwanzo mpaka mwisho. Ni sipendi yani maini kuyatia nyanya, sipendi mimi mwenyewe binafsi yangu. Ile ladha ya nyanya kwenye maini kwangu mimi sipendi. Na kuhusu swala la tui letu la maharage kulichemsha pembeni, ile tui bubu, maharage mara nyingi yanachemka yanakuwa yanalainika sana. Sasa muda wote ukiwa unatia tui lile maji likalainika, ukaja ukatia tui bubu lile nalo pale ili lichemke mpaka liive, maharage yanakuwa yanashika chini. Kwa hiyo ili maharage yako yasishike, tui lile nalichemsha pembeni. Kwa hiyo pale nakuja nalimwagia tu. Kwa hiyo nikiliacha pale alitochemka muda mrefu mpaka kiasi kwamba maharage yashike, yani kwa tayari limeshaiva pembeni pale, tunamalizia tu hatua ya mwisho.
Asante. Sasa basi twende tukaonje kama kawaida, mwonjaji wenu Afrika Mashariki nambari 1 mwonjaji, niko hapa. Aisha, mie nionje mapishi.
Hayo ndio yalikuwa madini yetu ya leo. Mwanne yani anakula tu hapo, kama unavyoona chapati, maharage, maini. Ilikuwaje mwenzetu?
Hatari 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 hatari. Usikie hivyo hivyo kusimulia.
Na nziona chapati zile si mchezo.
Ile harage sasa ile tu limepikwa pembeni kwanza ile. Alafu likaja kumiminwa pale.
Kwa mchezo huo kupungua sahau.
Nilimuuliza sasa mbona imepikwa pembeni ilitoka, sema ili yasigande chini maharage, kwa hiyo tuibubu ukitia pale juu bichi mpaka usubiri liive, maharage yanaganda chini na ungulia. Sasa pika tui lako pembeni zito, huku baadaye unakuja kumimina tu.
Unalipika.
Tuibubu unalipika pembeni. Ukishatia tui la kawaida maharage kishachemka chemka pale limeiva, bubu linakuwa tayari limeshaiva, ukilitosa pale kidogo tu unapitisha mwiko, maharage yako yagande wala yaungulii chini.
Tuambie wewe unapikaje chapati zako labda na maini au unapika na maharage, unapikaje? Tuambie kupitia akaunti zetu za Instagram na utuambie zama DM kama unataka tuje kutembelea nyumbani kwako na wewe tuonyeshe mapishi yako, zama DM jamani. Akaunti yetu ya Instagram naijua, Dadas TV Show. Zama tuambie unataka tuje wapi kukufuata, kukutembelea ili na sisi turekodi mapishi yako. Lakini shukrani kwa wote ambao mnatuangalia kila siku, mnatupa support za kutosha, na wote ambao mnatutumia maoni yenu. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Mai pamoja na Mwanne. Tukutane kesho. Bye bye. Dadas imedhaminiwa na maji ya Kilimanjaro.
Maji ya kunywa ya Kilimanjaro, maji ya kuaminika kila siku.